Ni mradi ambao umejikita katika kuimarisha masuala ya afya ya mimea na kuhakikisha usalama wa chakula. Huu ni mradi ambao unaangazia maeneo makuu matano. La kwanza ni kuimarisha mfumo wa kitaasisi na kisheria wa mamlaka inayohusiana na masuala ya afya ya mimea na viuatilifu. Kama utakumbuka ya kwamba serikali hivi karibuni kupitia sheria ya afya mimea mwaka 2020 ilifanya marekebisho ya kuanzisha taasisi ya afya mimea na viuatilifu kwa kuziunganisha iliyokuwa TPRI pamoja na kitengo cha afya mimea cha kilichokuwa wizarani. Kwa hiyo katika eneo hilo mradi huu umekuja kusapoti uandaaji masuala mazima ya mifumo ya kitaasisi pamoja na mifumo ya kisheria. Eneo la pili la mradi ni kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na survey za visumbufu. Kabla ya mwaka 2018 17 tulikuwa na changamoto kubwa sana ya kupeleka mazao yetu katika masoko mbalimbali ya kimataifa na tulikuwa tunapata non compliance notifications. Baada ya kufanyika audit ambayo ilifanywa na EU, moja ya eneo ambalo lilionekana kwamba tuna udhaifu lilikuwa ni eneo la ufuatiliaji wa visumbufu kwa maana ya pest surveillance. Kwa hiyo mradi huu unaingilia kati katika eneo hili kwa kuboresha mifumo mizima ya ufuatiliaji wa survey za visumbufu. Na hapa tunazungumzia mradi umenunua magari ambayo yana vifaa maalum ambavyo vimefungwa kwa ajili ya kukusanya taarifa za visumbufu mbalimbali. Mradi umenunua pikipiki ambazo pia zimefungwa vifaa maalum vya kukusanya taarifa mbalimbali za visumbufu, pamoja na drone, yani ndege nyuki ambazo zinatumika kuchukua taarifa mbalimbali za visumbufu. Kwa hiyo katika eneo hilo ni eneo ambalo mradi umeangazia na tunaona mafanikio yake. Eneo la tatu ni kuboresha huduma za ukaguzi kwa maana ya vitendea kazi, kwa maana ya infrastructure kwa ujumla. Hapa tunazungumzia maabara za afya ya mimea, tunazungumzia vituo vya ukaguzi, tunazungumzia vitendea kazi katika vituo hivi. Kwa mradi katika eneo hili umeboresha maabara zetu, tumenunua vitendea kazi katika vituo hivyo, lakini pia tunajenga mini labs katika vituo vyote vya ukaguzi ili mazao yawe yanakaguliwa na kupewa taarifa katika vituo badala ya kusubiri yapelekwe katika maabara kuu ambazo zinaweza kuwa mbali. Eneo la nne, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuboresha mifumo ya utoaji huduma kwa maana ya kwa mfano tunao mfumo unaitwa ATMIS. Huu ni mfumo ambao unatumika katika kutoa vibali, kutoa vyeti vya usafi, lakini pia tunaangazia kwenye eneo zima la mifumo ya uchukuaji wa taarifa za maabara kwa maana ya RIMS. Kwa ni mfumo ambao ni mifumo ambayo imeboreshwa kupitia mradi huu. Eneo la tano na la mwisho la mradi huu ni kuboresha elimu na uelewa wa watendaji kazi kwa maana ya wakaguzi walioko mipakani. Mradi umeandaa vitendea kazi kama SOP, yani SOPs ambazo zitakuwa zinatumika kuwapa miongozo wakaguzi pale wanapofanya kazi zao. Lakini pia kupitia mradi tumeandaa mafunzo ambayo tunaita ni modular trainings, kwamba kila mkaguzi, kila mtendakazi katika eneo lake atapewa mafunzo kulingana na eneo analofanyia kazi. Kwa hiyo kwa kifupi, napenda kuwasilisha taarifa hii.